Kazi eneo la Kiwanjani ikiwa ni wadi ya Wabera, gatuzi la Isiolo, wanalalamikia ongezeko la unywaji wa chang'aa wanayodai kupikiwa na kuuzwa eneo hilo bila ya hatua yote kuchukuliwa.
Ni maneno ya pombe haramu, chang'aa. Hiyo ndio imekuwa mtindo na sarakasi ya muji wetu wa Kiwanjani. Kuna wamama ambao wamejitolea, wanacheza mchezo wa paka na panya usiku na mchana, wako upande ya Meru, kesho wako upande wa Isiolo. Hivyo tukigonga pande hii, kesho yake wanahamia pande ile. Kwa hivyo tahadhari kwa nataka kusema namna hii, kwa sababu kuna wale ambao wamewasimamia, kwa sababu ukishika huyu unaambiwa mbona unashika fulani, inakuwa ni tisho kwako. Kwa hivyo ni ile kitu ambayo nataka kusema kwenu, sisi hatulali usiku na mchana, tutahakikisha chang'aa imeisha Wabera Kiwanjani kabisa, na Ntulele, Matabithi, hiyo area yote lazima chang'aa tumalize. Kwenda Kandebene, hatutakubali wanaume wetu na watoto wetu kuangamia kwa sababu ya chang'aa. Na ni mboma mbili tatu ambao zimeamua kuangamisha watu wetu. Na ukishika tu hivi upeleke ndani, unasikia umeanza kutajwa, we fulani, mbona unafanyia huyu kitu kitendo kama hii? Sisi nataka kujua kama tupee wanaume nafasi ya kunywa pombe waishe, tubaki tuone ni nani atabaki katika mji wetu. Kwa hivyo tafadhali, ninashukuru sana kutoka serikali kuu ile mji wa Isiolo mpaka area managers wale ambao tumeungana tumefanya kazi pamoja na wao, hatulali na hatuchoki. Ingawa tunafanya saa hii, kesho yake unakuta imehama, na hata ikihama tunaifuata. Kwa hivyo tafadhali, nataka kuambia wale ambao mmejitolea na watu wawili watatu nao mnaleta bangi hapa, mjihadhari sana. Bangi imekuwa ni vitisho kwa watoto wa shule, watoto wa miaka 15 wote wamekuwa wavutaji wa bangi. Tafadhali mahali ambao mnatoa mrudishe mahali pale. Hapa Kiwanjani hatuitaki na tunang'ang'ana naye na tutapigana naye usiku na mchana, hatulali na hatulali kabisa, tutahakikisha kitu imekoma.
Chang'aa watu wanapika na hajulikani na mapolisi wanakujia ongo. Wakikuja Sunday wana
Hiyo chang'aa inatengenezwa na wamama wachache na tunawajua kwa majina, si eti hatuwajui, na wengi tumeshika, tukipeleka ndani unakuta timu imeungana imeenda imewatoa. Kwa hivyo hii kitu tunataka kung'ang'ana nao, na wale ambao ni sponsors wao tumeanza kuwajua, tunawafuata tu, tuko nyuma.
Matumizi ya pombe hii haramu wakihusisha na ukosefu wa ajira haswa miongoni mwa vijana. Akizungumza na kituo hiki, naibu chifu eneo hilo David Kathokomi anasema kwamba wanazidisha vita dhidi ya pombe yote haramu eneo hilo.
Vijana hawana kazi, ukiona saa hii kwa chang'aa ni wengi. Ukienda wa kazi unapewa kazi. Jana asubuhi tulikuwa hapa kwa pia hapa kwa lami hapo tulikuwa na vijana wengi sana. Tuangaliwe kazi kuliko tuende mchango chango huko. Hakuna kazi, tunakaa huku. Tunaumia sana. Watoto akilala na njaa tutauliza, tutapeleka mwanafunzi shule na nini? Sasa tunataka tushughulikiwe vile tunawezana. Saa hii tuna watu wananduru usiku, analia tu. Mtu akiweka simu mbaya inaenda. Sasa serikali ya wafuruta furutange tuone hii tutasaidia. Na saa hii barabara inaona ni mvua ikinyesha ni tunaumia. Sasa vijana tukulishie kazi tuone tuweze kuwa na shida.